Tusonge mbele na taarifa zetu. Wanaofuga nguruwe wametakiwa kuondoa imani potovu kwa mnyama huo ni laana na muuaji wa watoto wadogo kwa jamii. Ni kauli ya wafugaji wa mnyama huo wanaosema kwamba ana faida kubwa mno ikilinganishwa na wanyama wengine kama vile ng'ombe, wakitaka wakulima kufuga na hata kumtunza mnyama huyo mwenye wingi wa matumaini, na pia kutoa onyo kwa majirani ambao wanampa chumvi na kumuua wakidai kwamba hana hatia yoyote. William Okos anaarifu kutoka Kakamega.
Wakizungumza baada ya kupewa mafunzo na shirika moja lisilokuwa la serikali la Belfits eneo bunge la Malava kaunti ya Kakamega, wanadai idadi kubwa ya wakulima wa nguruwe wanapata wakati mgumu wa kumfuga mnyama huyo, kwani wanakumbana na upinzani mkali kutoka kwa jamii ambayo imekuwa ikiamini kwa miaka kuwa mnyama huyo ni laana na hatari kwa watoto wachanga.
Nguruwe anakupatia watoto wengi. Nguruwe mmoja akitoa watoto kama 20 na ng'ombe anatoa ndama mmoja. Sasa baada ya miezi 5 kama uko na nguruwe wawili ambao wametoa 20, uko na tayari nguruwe 50. Sasa ni afadhali tufuge nguruwe, tusifate yale ya kale ya kusema kwamba ile boma ambalo wanafuga nguruwe eti ni watu wale ambao pengine wanatumia mambo fulani, mashetani. Hakuna shetani kwa nguruwe. Wale watu walijua maana ya nguruwe ni wale walianza kufuga.
Hakuna siku hata nguruwe atakula mtoto. Hata watoto wangu wanaekeanga chakula nguruwe, na hakuna siku nimekuwa na hiyo kitu ya ati imekula mtoto ama nini.
Aidha, wakulima hao wametakiwa kuwa makini na chakula wanachomlisha nguruwe, kwani anahitaji chakula safi na chenye madini ya hali ya juu kama tu binadamu, na mbali si kumpa mabaki yanayookotwa kwenye mahoteli na maeneo mengine, wakidai ni hatari kwa mnyama huyo.
Na kwa wizi wa nguruwe ambao umefanyika sana katika security yetu yenye imekuwa imetoroteka hapa Kakamega, wengi wanapepea hata kwa tukutuku, wanafunga kwa pikipiki.
Ningaambia wakulima wengine chakula ile ya jikoni imebaki tusipee nguruwe, kwa sababu hiyo chakula inaweza kuwa iko na magonjwa.
Challenge kuu ambayo ilikuwa ni market, kupata soko ya kuuza nguruwe wanapokuwa ready.
Kwa sababu nikiwa na nguruwe moja si kama nikiwa na ng'ombe ambayo itanipa mtoto mmoja, nguruwe itanipa watoto kama 12.
Sana sana chakula ya hoteli iko na chumvi na nguruwe hazina sweat glands. Sasa hapo unapata nguruwe zako wamekufa ama wana minyoo, unadiwa minyoo, lakini hiyo chakula hujui penye wametoa.
Ndume unaohitaji kwa shamba kwa ule wakati mwingi sana ni labda mmoja ama wawili, lakini wale unahitaji wengi ni akina wale tunaita jilts ambao ndio wanaweza kupatiwa mbegu ili waweze kujifungua, ndio shamba lako liweze kufanya nini, kukua kubwa.
Sasa wakulima hao wametakiwa kuanzisha na kuendeleza kilimo cha nguruwe, kwani ni faida kubwa kwao ikilinganishwa na wanyama wengine. William Akos, NTV Mashinani, Kakamega.